Yule.
Na Odemba
Ah, dada yetu kwani unjui jamani?
dada yetu yupi?
Ah, yule.
Brother, unanishtua brother.
Yule mmemfuata airport na nini mkakimbizana na huku na picha nyingi.
Ah, dada yetu.
Ana mara juzi akasema anakumisi na vitu kama hivyo.
Dada yetu.
Ah, sisi kwetu dada yetu. Kwako wewe sasa na kama kwa kaka vipi ndoa?
Mimi mbona mimi nishaongea sana mambo ya Odemba, mimi nishaongea sana, watu wote wanajua jamani, je, mjui maungwana mjui?
Maana Konde Gang inaonekana kwamba
Na mnajua bwana. Tuendelee na maswali mengine.
Tunachelewa.
Bana, leo mkuu sio ameweza kumvisha pete Kajala.
Yeah.
IBRAAH, una nini cha kuzungumza? Furaha yako kumwona bosi ameingia katika hatua nyingine hii, furaha yake imerejea.
Ah, jamani kaka, nchi bana.
Alilalamika sana, aliumia sana, sasa furaha imerejea. Hebu zungumza neno ukiwa kama kijana wake.
Of course mimi naweza nikasema tu nimpongeze kwa sababu sio kitu kidogo mtu kutafuta furaha yako ilipo na ukaipata, na mpaka sasa hivi walipofikia, mi niko happy kumuona bro na enjoy kwa sababu ndo lengo langu mimi kumuona bro na enjoy, sio kuwa katika hali tofauti ambayo itamfanya asiwe na amani, itamfanya asiwe na furaha. I'm happy.
Pengine labda kipindi hiki sasa Harmonize ameweza kuchagua simu yake sahihi na ameweka hadharani kabisa kwamba ameingia katika mahusiano rasmi na bibi Kajala. Kwa upande wenu mkiwa kama wanafamilia wa karibu na Harmonize, kitu hiki kitaenda kubadilisha vitu vingi sana kwa upande wenu, ikiwemo nini na furaha yenu kubwa kupitia mahusiano haya mapya?
Siku zote waga mtu ukifanya kitu wakati una furaha unafanya kwa confidence zote. So mimi naamini mahusiano yanaenda kubadilisha vitu vingi sana katika maisha ya familia yao, hata katika familia yetu pia ya kimuziki, kwa sababu tuko tofauti. Unapozungumzia mahusiano ya Kajala na Harmonize, hiyo ni familia yao binafsi. Alafu ukizungumzia muziki ndio unaweza kumconnect IBRAAH kwamba Kajala ni meneja wako, sasa hivi atakutreat vipi? So meneja yupo tayari. Thank you so much jamani.
Okay, IBRAAH, lakini kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa analia sana akipigania penzi lake kwa bibi Kajala, ukiwa kama msanii wake ama ukiwa kama bosi wako, kitu gani ambacho kilikuwa na wewe kinakusumbua katika moyo wako?
Mapenzi kila mtu aga analiaga kwa upande wake, lakini kiasi kwa sababu ya kwake ilizidi, nilijisikia vibaya kama nikiwa kama mdogo wake, kwa sababu sipendi kumuona bro akiwa katika mood tofauti.
Na wewe ulihisi kwamba yupo serious ama alikuwa anatumia nafasi kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengine?
Hakuna kutumia nafasi mpaka malenji jamani, jamani.
Zile lenji IBRAAH kweli zipo. Hebu tusuluhishe ilikuwa kama mtu wa karibu. Watu wamekuwa na ukakasi sana, wanasema kwamba zile lenji ni za mchongo. Labda wanyoshea.
Yaani za mchongo vipi yani yenu?
Wanasema kwamba zinaonekana kwenye video.
Zinaonekana kwenye video.
Yes.
Sasa kama zinaonekana kwenye video, wewe fanya tu dharura, tembelea nyumbani kwa Harmonize pale utazikuta uzikuti. Ingekuwa za mchongo nilikuwa nisharudi. Kwani lini jamani? Mpaka leo tu mchongo kila.
Kwa zipo kweli kabisa.
Kiukweli mi niseme hii kwetu ibaki kuwa shule. Ibaki kuwa shule kwa maana tunatakiwa tuishi vile nafsi yako ambayo inapenda bila kujali mtu anasema nini. Kwa ishi kwenye nafsi yako, usiangalie nani anaongea nini, nani anaongea nini, kwa sababu wametupa mfano, wametupa shule. Ukiangalia Harmonize akuangalia yeye ni nani, akuangalia ana cheo gani, akuangalia ana nafasi gani, ana nini, lakini ilifika hatua alishusha mapanga chini akaomba msamaha. Kwa hiyo mi nadhani hakuangalia nani anasema nini wala nani atasema nini. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa Kajala pia. Hakuangalia nani anasema nini, aliangalia furaha ya moyo wake iko wapi, basi akaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mi nadhani tumepata shule kwa kupitia njia hii. Yeah.
Okay, pengine labda watu imekwenda kuwa surprise jambo kubwa zaidi baada ya kumuona binti wa Kajala kuingia katika ukumbi siku hii ya leo. Ni kitu gani ambacho na wewe, yani ni kitu ambacho ulikitarajia ama mwenyewe kutarajia kukiona kabla?
Bwana, damu nzito kuliko maji. Yaani tubaki hivyo, yule ni mama yake, mwisho wa siku atabaki kuwa mama yake tu. Haiwezi kubadilika hivyo hata iweje. Kwa tunaheshimu maamuzi yao. Mimi nasema ni jambo zuri tu. Yeah.
Hivi ni kweli Paula alikuwa na ukakasi katika kuyapitisha ama kukubali mahusiano ya mama yake pamoja na Harmonize?
Maneno tu ya kijiweni. Hayo maneno tu ya kijiweni.
Okay.
Sidhani kama ni kweli. Yeah.
Mimi nahisi labda watu wataweka wasiwasi hawakumuona Paula labda akimpongeza Harmonize. Hii inaweza ikaenda kuweka dosari kidogo kwa upande wa Harmonize na Paula.
Nyie sasa ndo mnavuruga, hakuna wasiwasi wowote. Wengine kama mwanzoni pale familia ishatulia, acheni maneno maneno.
Okay.
Bwana Bakora, mbona sasa bwana Konde Boy jeshi bwana kakosea kuingia kwa bibie pale kwamba eji kimeenda bwana. Konde Boy bado kijana mdogo sana.
Hamna umri ni namba tu, hamna eji kwenda wala nini. Mapenzi waga yaangaliagi hivyo. Nyie ndo nyinyi mnafanya tunashindwa kuonyesha wapenzi wetu. Naogopa siku mtaanza kusema eji nini bwana, mapenzi mapenzi tu.
Baada ya hizi picha kusambaa kwenye mtandao zikimuonesha Konde Boy akiwa kwenye tukio lake hili muhimu kabisa, kuna watu wamecomment pale kwamba Harmonize ungepoa pale kwa Paula pale.
Nyie mtakuja kuharibu. Ah, sitaki bwana kujibu hicho.
Kitu ambacho kigumu
Hiyo sitaki. Naona kabisa mnataka kuharibu ukaribu na familia yangu.
Ni maoni ambayo walikuwa wanatoa. Hamna. Sasa hayo ni maoni ambayo watu walikuwa wanatoa.
Watu hao hao kawaulize, mimi sitaki. Sitaki kujibu, sio kweli.
Sasa labda Sani Bakora, labda ndoa hii unaipa muda gani?
Moyo wake upo kwa Kajala. Ndoa.
Hii kapu ya Konde Boy na
Mimi nasema hivi, hawa wakiachana mimi najiua.
ati
Wakiachana najiua.
Okay, Stani, kipindi ambacho unapambania mahusiano haya yaweze kurudi tena, kitu gani kikubwa ambacho kigumu ulikipitia mpaka yamerudi tena uhai? Maana watu wengi wanakupongeza wewe, nguvu kubwa ambayo umeweza kutumia.
Haya tu ilikuwa inanishika kutizama huku na huku kwa sababu wote wanangu, lakini kila kitu kilienda sawa, hamna ugumu wote.
Watu wengi walikuwa wanaogopa bwana, wanasema bibie mgumu alikaza kakaza tena.
Bibi ana hofu ya Mungu.
Yes.
Kajala ana hofu ya Mungu. Yaani hilo pamoja na mambo mengine mengine, lakini Kajala ana hofu ya Mungu. Yaani Kajala ni mwanamke sahihi kabisa. Yaani mimi nasema Konde kapata mwanamke kiukweli kabisa. Yeah.
wanasema kwamba Kajala asingekubali kurejea kwa Harmonize kwa sababu yale magari yale.
Wewe mbona maswali yako ya kinafiki? Magari Kajala tunataka kununua, sitaki. Sitaki magari tena. Magari.
Okay, pengine Kajala 1, Kajala 2 watu tumeiona.
Tumalizeni bwana, yashaisha.
Je, Kajala kurudi tena kwa Harmonize baada tu Harmonize kuweka dau kubwa paka na magari, Kajala 1, Kajala 2 tumeiona. Watu pengine labda wanasema imemshushia si hadhi kama kukubali kisa pesa. Wewe kwa utafsiri wako Stani.
Mimi nikwambie kitu kimoja, watu ambacho hawakijui kusema.
Yes.
Kajala ni mwanamke na nusu. Yaani Kajala ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke kabisa. Kwa sababu mbali na yote yaliyotokea hakuwahi hata siku moja kusema anaenda kuongea sehemu yote. Alikaa kimya. Mheshimu mwanamke wa namna hiyo, cha kwanza. Lakini cha pili, kulikuwa kuna uwezekano kipindi ambacho hayupo na Harmonize akapata magari zaidi ya yale. Mimi nadhani sio kwamba eti Harmonize eti au Kajala alimwambia Harmonize ninunulie gari. Sio nini, no. Yeye amefanya kwa mapenzi yake. Mimi hata mimi kuna namna, kuna sehemu niliwahi kukosea, nikatafuta zawadi, nikanunua hivyo. Japo zawadi zangu hazikufika kule kwenye range, nilienda kwenye ile uwezo wangu. Kwa hiyo mtu anapotaka kuomba msamaha, anatumia njia yoyote ambayo anahisi iko sawa. Kwa sababu kama yeye alikuwa anajua Kajala anapenda hichi. Kwa labda nikimfanyia hivi kidogo nafsi yake itakuwa hivi na hivi na hivi. Lakini sio kwamba eti Kajala amekuwa mshamba, eti aende akadanganyike na magari. Hamna hayo maneno ya watu tu.
Blo anaenda kuoa sasa.
Nani?
Stani, Blo anaenda kuoa. Si ni mwanzo wa ndoa hii.
Mimi naoa.
Anaenda kuoa Blo. Au unaona unataka kwenda kuoa?
Ndoa ipo. Ndoa ipo.
Stani unaoa nini?
Mimi nitaoa.
Yule yule au mwingine?
Yule nani bana, Mungu mnataka tena kunigombanisha na penzi langu jipya. Mnataka mlitie migogoro tena, sitaki.
Vipi siku hizi hatukuoni naye tofauti na kipindi cha kwanza ilikuwa hapa begani.
Achaneni. Mimi bwana, interview nimemaliza, sitaki tena.
Bwana Stani, tupe ya mwisho bana.
Sitaki tena. Sitaki, nimeshiba kwanza.
Okay, neno lako moja kwa Harmonize, neno lako moja kwa Harmonize.
Tukutane Mason. Nawapenda sana.
Anaenda kuoa.
Nawapenda Harmonize na Kajala. Nawapenda sana. Hey.